Tukizungumzia amani, imani na mshikamano, hii neno imani lipasa liwe juu zaidi, kwa sababu hii amani haitapatikana bila ya kuwa na imani. Na imani kwa tafsiri ya Uislamu ni kukubali ndani ya moyo wako mwanadamu, na kutamka kwa ulimi wako, na kufanyia kazi yale ambayo umeyakubali kwenye moyo wako na ukayatamka kwa vitendo vyako ukafanyia kazi. Sasa mtu akiwa na imani, kawa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo atakuwa ni mtu mwema, kwa sababu anafuata kile alichomwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaacha kile alichomkataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sahihi.
Na Mwenyezi Mungu ameamrisha mema na amekataza mabaya. Haya aliyoyakataza haya ndio sababu ya kuvunjika amani. Mtu akiwa anaacha yale ambayo aliyoamrishwa ndio sababu ya kuvunjika imani. Unakuta kwamba hili kongamano kila kitakachozungumzwa pale kitakuwa kinarejea kwenye mambo ya amani na mshikamano. Unajua, pengine watu wakawa na ufahamu mbaya wakati fulani kuhusu Uislamu, kwamba labda ni dini ambayo labda ina uadui na watu. Hapana, dini ya Uislamu ni dini ya amani, na wakati wote sisi tunaomba amani. Hebu angalia kwanza, ndugu yangu mtazamaji, hebu angalia pale ambapo unapokutana na Muislamu mwenzako au unapokutana na mtu unatoa salamu. Ile salamu maana yake ni amani.
Kabisa.
Yaani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unamwombea mtu apate amani yeye mwenyewe, apate huruma na rehema ya Allah na apate baraka. Ni jambo kubwa sana. Lakini pengine watu wanalichukulia rahisi rahisi tu na kulizungumza tu hivi hivi, hawajui maana yake nini tafsiri. Kwa hiyo Uislamu kwa ujumla mambo yake yote yanaelekea kutengeneza amani kwa tafsiri yake pana, amani. Kwa hiyo tuseme kwamba zile mada zilizoandaliwa pale siku ya kongamano takriban zote zinazungumzia amani kwa maana yake pana, kwa sababu amani pia ina maana amani ya kifikra na kiitikadi.
Kabisa.
Itikadi ya mtu ikivamiwa, ikiharibika, basi amepoteza amani katika itikadi na fikra.